Yenyewe imewekwa betri kubwa kuliko hiyo pikipiki, ni mzito kuliko pikipiki. Sasa hata wazee wetu wanakuja kwa nyumba kama wamechoka, wamebebana na betri mkubwa. Hata wanakuja na roho, hakuna kitu wanafanya.
Tuletea vitu ya stima hapa hatutaki. Na tumekataa kabisa.
Alafu sasa tuko na tariff ya kucharge. Sasa hii unajua ukicharge nyumbani utalipa zaidi. Lakini sasa tumesema mahali popote mahali kuna charger ya motorbike. Ile stima ya pale tumereduce. Mnanielewa? So that badala ya kutumia shilingi 100 unaweza kutumia shilingi 60 kucharge.
Hii pikipiki iko na wiki 3 sasa na imevunjika vunjika venye imevunjika. Nimetoka Nairobi, sasa hii nilikuwa elekea nyumbani. Imefika tu hapa kwa barabara ikaanza kukatika katika in pieces yenyewe na ikaanguka chini. Sasa kusema kweli hii kitu sioni hii kitu kama iko sawa.
Iko na wiki 3. Na ikiwa na wiki 3 hii pikipiki saa hii sasa mwenyewe saa sio mimi mwenyewe amesema ametoka Nairobi. Saa hii hapa ni Maram, hangekuwa kwa lami, mali ametoka palikuwa mteremko. Na je, si alikuwa amebeba? Hii ni ungwana bwana Ruto anatupeleka Shakahola bwana.
Hii kitu hii wanatudanganya tu. Imagine hivyo kama ingekuwa niko na mteja. Kama ingekuwa iko na mteja hii singekuwa mtu amekufa pamoja na mteja. Ama kwa mfano ingekuwa highway. Ingekuwa highway hiyo inabidi tu sote tunakufa. Kwa hizi vitu zinafaa kuangaliwa sana. Hata kama zilikuwa launched jana, hizi vitu bado zinafaa kukaguliwa vizuri sana.
Kitu ngomba rais, bwana rais, sisi tunakudharau. Pikipiki hizi pia hatutaki, atupunguzie mafuta, sisi tuwe na pikipiki zetu za kitambo tufanye kazi. Kuliko kufanya vitu tunafanya hizi, tutakufa bure. Hii ni kutuhatarisha maisha.
Tumzoee fuel arudishe chini bei ya mafuta. Hii maneno ya kutuletea vitu ya stima hapa hatutaki. Na tumekataa kabisa.
Shakahola bwana anatupeleka bwana. Hatutaki pikipiki hali mafuta ipande tununue 300 kuliko tupeleke Shakahola tukiona.